Kuhusiana na hotuba ya rais siku ya leo, Rais William Ruto amekiri kuwepo na changamoto za kifedha hususan miongoni mwa Wakenya wanaosaka huduma za afya kufuatia hitilafu katika utekelezaji wa bima ya SHA, na hivyo basi serikali imewekeza hazina tatu chini ya SHA ili kutatua changamoto hizi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Leo ni siku ya 52 tangu bima ya SHA kuzinduliwa rasmi. Ni bima inayokumbwa na changamoto si haba. Rais Ruto akikiri hili wakati wa hotuba yake ya taifa mchana wa leo, akisema kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha utekelezaji wa SHA unalainishwa hivi karibuni.
Healthcare system has historically neglected the poor and vulnerable, leaving them without any option, while private sector medical covers remained out of reach for the majority. This is precisely what we will correct through the provision of universal health coverage.
Tarehe 19 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, Rais Ruto alitia sahihi sheria nne za afya ambazo zilisababishwa kuwekezwa katika mamlaka ya bima ya SHA inayoangazia hazina tatu za afya ikiwemo ile ya jamii, hazina ya afya msingi na hazina ya magonjwa sugu. Rais Ruto akidokeza kuwa hazina hizi zitasaidia Wakenya wanaokumbwa na wakati mgumu kugharamikia huduma za afya.
Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. Another 3.7 billion will be disbursed tomorrow.
Rais Ruto pia amekiri kuwepo kwa changamoto za kifedha katika gatuzi mbalimbali na kulemaza utoaji huduma za afya. Ikumbukwe kuwa mapema wiki hii baraza la magavana liliripoti kuwa kaunti zinadai SHA shilingi bilioni 9.1 baada ya bima hiyo kulipa shilingi bilioni 3.8. Mamlaka ya KEMSA pia inadai kaunti shilingi bilioni 3.
It would have been easy for me to step back and leave this responsibility to counties alone. But that would have been a disservice to Kenyans and a betrayal to our constitution.
Kulingana na Rais Ruto, bima ya NHIF ililemewa na mabilioni ya madeni kufuatia ubadhirifu wa fedha, na hivyo basi SHA inapania kutatua hili. Kufikia sasa ni Wakenya milioni 15 waliojisajili katika bima ya SHA. Vile vile sheria ya afya ya kidijitali imepigiwa upato kama nguzo ya kudhibiti ufisadi katika sekta ya afya. Elizabeth Atieno, TV47.